Mstari wa mbele kabisa kukabiliana na hatari ya ajali mbalimbali za barabarani. Amezungumza vizuri afisa wa jeshi la polisi, na ndio maana kampeni hii imelenga kuwapa ujuzi, nyenzo na mshikamano wa kijamii ili tuweze kupunguza jamani ajali ambazo zimekuwa si za lazima huko barabarani. Kwa hiyo imani, baada ya mafunzo haya ambayo tumeyapata, sisi tutakuwa ni mabalozi wazuri wa kupunguza ajali. Unajua sisi kuisha, lakini tupunguze basi kidogo ajali ambazo si za lazima. Lakini makoti ambayo tutakupeni leo si zawadi tu, hii ni alama ya kujali, lakini pia ni kinga na ujumbe wa kwamba maisha yetu ni muhimu sana kwa familia zetu na kwa taifa kwa ujumla. Taifa ambalo lina watendaji wote wako dhaifu, wana majeraha ya ajali, hauwezi kuwa taifa zuri la wachapakazi. Lakini kwa upande wa Azam Media, hili si zoezi la kibiashara pekee. Hili ni jukumu letu kama taasisi yenye dhamira ya kuchangia na kurejesha maendeleo kwa jamii yetu ya Watanzania. Bodaboda safi, bodaboda tupo imara kabisa, safi. Tunaamini ya kwamba kupitia elimu hii, uhamasishaji na huduma zote ambazo tutakazozitoa zitaweza kupunguza ajali, lakini kuboresha maisha ya madereva au maafisa usafirishaji, na wakati huo huo kuifanya Azam TV kuwa sehemu ya maisha ya kila Mtanzania.
Asubuhi, habari za mchana. Nashukuru sana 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 uwepo wa meza kuu, Diwani John Sanga, wafanyakazi wenzangu na afisa usafirishaji. Asanteni sana kwa uwepo wenu hapa, na naomba kuchukua fursa hii kuizindua hii kampeni rasmi Usalama Daima, Azam TV Milele.
Kampuni ya Azam Media Limited kwa tukio hili kubwa waliloliandaa kwa ajili yenu. Tukio hili mahususi kwa ajili ya kutoa elimu kwa madereva bodaboda ambao tunaamini nyinyi wote ndio 99% mnahusika moja kwa moja kusafirisha watu. Nikisimama hapa kama serikali niseme wazi tu kwamba tunawashukuru sana Azam Media. Kwa nini? Kwanza moja, leo hii ingekuwa sio tasnia ya bodaboda, maana yake hata sisi baadhi ya staff wetu ingekuwa tumepoteza kazi kwa kuchelewa kuwahi kazini, kwa sababu tunatambua ziko vyombo vya usafiri hususani mabasi, lakini hayatoshi kusafirisha watu kutokana na trafiki ya Dar es Salaam, lakini pia kutokana na miundombinu iliyopo. Hivyo kupitia maafisa usafirishaji wananusuru ajira za watu, lakini pia wamekuwa mstari wa mbele kusaidia watu hususani kwenye changamoto za dharura.
Kwa hiyo mimi nawasihi, jeshi la polisi halikatazi pombe. Nimesema jeshi la polisi halikatazi pombe. Tunachokikataza ni kunywa pombe na kuendesha chombo cha moto, kwa sababu ni hatari kwako na kwa watumiaji wengine wa barabara. Bodaboda, tujitafakari, tusipeleke misiba kwenye nyumba za watu, tusipeleke misiba nyumbani kwetu. Hamfikiri kabisa thamani ya uhai mliopewa na Mwenyezi Mungu, wengi wenu. Japo kwa kiasi kikubwa ajali za bodaboda zimepungua kulinganisha na tulivyoanza 2015, lakini bado tunaziona, tunaona mapuuza barabarani, tunaona mizaha barabarani, tunaona watu wakicheza na vyombo vya moto as if ya kwamba ni kitu cha kawaida, alafu wanashangiliwa na wenyewe wanafurahi, wanapandisha mizuka. Hapana, tuache kucheza na barabara.
Kiongozi wa kata ya Kimara.
Na mheshimiwa wetu diwani kwa kutotuangusha.
Nimeshukuru sana kwa ujio huu wa Azam TV wa kuungana pamoja na madereva wa usafirishaji, maafisa wa usafirishaji. Kwa hiyo kwa elimu ya leo hii ya usalama barabarani tumeipokea vizuri sana, ambayo kama mimi kiongozi itakuwa ni chachu kwenda kwa
Leseni yani wewe unatafuta pale Magufuli umeisalimia, sio mnakuja Magufuli eti mmevunjika mguu mmegongana. Hapana, mje mnisalimia, daraja tunakuja kukusalimia mkiwa na afya njema na miguu yenu miwili na mikono yenu miwili, ndio utaenda kuendesha pikipiki, la sivyo huwezi.
madereva wenzangu kwa kueneza hii masuala ya usalama barabarani, kwamba ni namna gani tunaweza kufanya kazi kwa kuepuka ajali mbalimbali zilizopo barabarani. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii nimeshukuru sana Kwa tukio hili la leo ambalo ameleta Azam TV kwa kuunganisha sisi madereva ili tuweze kuijua namna kuepukana na ajali za hapa barabarani.
Kwa hiyo tuzingatie Usalama daima, Azam TV milele. Haya, Inspekta Mina, njoo ongea na wananchi wetu hapa. Familia yako inakusubiri, zingatia usalama.
Kwanza nashukuru sana Azam kwa sababu hili swala wamelifikiria kwetu, kwa sababu tushazoea tunaona kwenye michezo, labda maigizo.
Sasa bila usalama wako wewe kuzingatia, familia yako atapelekewa mguu.
Tumeona sasa hivi wametufikiria bodaboda. Mimi ni bodaboda, tunaona sasa hivi wametufikiria bodaboda.
Kwa hiyo tuzingatie hilo, tii sheria za usalama barabarani, tuache kunywa vile visungula afu tunaendesha bodaboda, tukae laini ya kushoto.
Kingine ninachoshukuru sana kwamba hili swala limezinduliwa nyumbani kwetu. Yani kwamba sisi ndo wa kwanza kuzindua hii kampeni ya usalama usalama
Lolote dada anaweza kusimama pembeni, maanake wateja wenu wengi ni wanawake.
barabara, usalama.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.